Sisi kama wizara tutatimiza wajibu wetu kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa. Na bahati nzuri Wizara ya Kilimo inaongozwa na Profesa Mkenda na Hussein Bashe naibu wake. Hakuna njia yoyote ya kuweza kutucompromise. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la ushirika ni swala la kufa na kupona, kwa sababu movement ya cooperatives kwa aina ya maisha ya watu wetu na aina ya mifumo yetu ya uchumi, na wewe ni guru kwenye hili, ni mtaalam, na ilani mnavotaja mara 83 tu, niwapeni siri, mmoja wa watu ambao walishiriki katika kuandaa, yeye hapendi kutumia neno kwamba alishiriki kuandika, basi kwenye ile back office iliyoshiriki kuhusu swala la ushirika ni Profesa Mkenda. Kwa hiyo ushirika uko kwenye mikono salama ndani ya Wizara ya Kilimo, kwa sababu ni passion ya waziri na ni passion ya naibu waziri, na tunaamini kwamba ushirika ndio njia sahihi ya kuweza kumsaidia mkulima mdogo mdogo ambaye tunaye katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Waziri na wadau walioko hapa leo, mfumo uliotumika kuhakikisha wakulima wa korosho wanapata pembejeo bila kwenda benki kukopa fedha, hiyo ruzuku na ruzuku iliyotolewa na Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, isingekuwa ushirika tusingekuwa na uwezo wa kumkomvisi Mheshimiwa Rais kuhakikisha hili jambo linatokea. Bilioni 60 na kitu zilizoenda kwenye korosho, bila ushirika tusingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi ni lazima tuulinde ushirika kwa nguvu sana. Lakini la pili, tunazungumzia pamba, ni kupitia ushirika, zaidi ya bilioni 30 ni ushirika. Tunazungumzia tumbaku. Mheshimiwa Waziri, kwa kufuatia maelekezo yako, kesho mimi nitakuwa na kikao na CRDB, tunamalizia kuhusu LC za tumbaku. Zaidi ya dola milioni 22 zinaenda kwa wakulima wa tumbaku ni kupitia utaratibu wa ushirika. Kwa hiyo swala la ushirika ni swala ambalo halikwepeki na ni swala muhimu sana. Na naamini katika haya mafunzo, Mheshimiwa Waziri, ombi ninalotaka nikuchomekea hapa, mwagize tu Benson kwamba hawa wahitimu wapate vyeti ambavyo vitatambulika kwamba ni wamepata mafunzo maalum kuweza kuusimamia ushirika, na ili iwe kwenye credit, kwenye CV zao ziwepo kwamba tuweze kutafuta njia ya kuzitambua na waweze kutambulika. La pili, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoweka kwenye moyo wako swala la utafiti na maafisa ugani, na kuomba sana mwaka kesho wakati tunaanza budget, kutengeneza budget ya Wizara ya Kilimo, pamoja na kuwa bado wako chini ya TAMISEMI, na kuomba sana tuweke kwenye bajeti yetu ikupendeze kama ulivyowawekea maafisa kilimo safari hii kwenye bajeti ambao wako chini ya TAMISEMI, ukasema kwamba, nakumbuka siku unatoa maagizo walivyokusomea budget framework, ulifukuza watu ukawaambia nendeni mkakate fedha huko, nataka nione hela za maafisa ugani. Naomba sana mwakani iwe hivyo hivyo kwa ajili ya maafisa ushirika, kwa sababu ni lazima kuwapa uwezo waweze kufanya hizi kazi. Nilikuwa napiga hesabu hapo Mheshimiwa Waziri, vyama vya ushirika vya korosho, mapato ya AMCOS na vyama vikuu, kama Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafikia kiwango kile ambacho ulitupa target ya angalau tani 250,000 mpaka 300,000. Vyama hivi vitakusanya karibu bilioni 30. Vitapata bilioni 30. Najua mwaka huu wamefanya kazi kubwa sana ya kusambaza pembejeo, wana mizigo mikubwa, watabeba huu mzigo, watalipa kutokana na tozo zao, gharama za usafiri na vitu vingine. Ninafikiri kuna umuhimu wa mwakani katika mapato ya vyama vikuu vya ushirika kutenga tengo la maafisa ugani na vile vile kutenga tengo la kusaidia maafisa ushirika waweze kufanya kazi za ukaguzi na usimamizi wa ushirika katika wilaya zao na katika vyama vyao.
Na mimi naamini hili linawezekana kabisa kabisa. Namuona pale mwenyekiti wa TANECU ananiangalia, namuona mwenyekiti wa MAMCU ananiangalia. Haya yanawezekana wakiamua. Kwa hili ni jambo jingine ambalo nitaka nikuombe. Mheshimiwa Waziri, Mzee Yusuf amesema kwamba korosho, nataka tu nimwambie kwamba na sita bora sasa tunakuja. Hii kutuambia kila siku Mtwara, Mtwara, sisi Tandahimba, Tandahimba, Tandahimba. Na sita bora tunakuja kidogo kidogo kwenye korosho, na mlituletea miche. Sasa huwa bahati nzuri mwalimu anazidiwaga na mwanafunzi. Kwa hiyo sije katokea siku tumewazidi. Manyoni sasa hivi inakuja kama ni anchor producer. Kwa hiyo watu wa ukanda huu mna jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunafikia malengo. Kauli mbiu ni mafunzo kwa usimamizi madhubuti na maendeleo ya ushirika Tanzania. Keyword ni maendeleo ya ushirika. Hatakuwa na maana yoyote ya usimamizi bila kuleta nini? Maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hichi wewe ndio kikao chako hiki kutupa maelekezo. Mimi nimekuchomekea hayo mambo mawili na kuomba sana mkuu, tutakapoenda kwenye budget process tuwatengee hela maafisa ushirika, kwa sababu hata mimi nikimwangalia afisa ushirika wangu wa Nzega mjini huwa saa nyingine kazi yake kwenda getini, naye anashika mnyororo wa kukamata magunia ya mpunga yanayopita, na amepewa target na kitabu. Kwa hiyo hamna ushirika. Yaani sijai kumuona hata akienda kufundisha afisa ushirika. Kwa hiyo nitakuomba sana kwenye budget ya mwaka kesho tuwatengee kidogo kamkate ili waweze kuwa na facilitation maafisa ushirika katika local government authority.